Habari njema rafiki yangu wa chaneli ya Mwalimu Deogratius Kessy. Karibu sana rafiki yangu, mimi ni Mwalimu Deogratius Kessy. Karibu katika chaneli yetu, tuendelee kupata mafunzo muhimu. Leo katika Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy tutakwenda kujifunza namna ya kufikiri kwa ukubwa. Kabla sijaendelea, ningependa tu kukuuliza kitu rafiki yangu. Kwa nini usifikiri kwa ukubwa? Hebu pata picha yani malengo makubwa na malengo madogo, nguvu unazotumia kwenye malengo madogo na malengo makubwa ni zile zile. Yani iwe utafikiri kwa ukubwa au ukafikiri kwa udogo, akili na nguvu utakazotumia ni zile zile. Sasa kwa nini usifikirie kwa ukubwa rafiki yangu? Kwa nini ufikirie kwa udogo? Jifikirie muda, gharama unazotumia ni zile zile. Ni bora ukafikiri kwa ukubwa, think big as you can. Fikiri kwa ukubwa. Fikiri kwa ukubwa, kuna faida kubwa sana utakazozipata kuliko kufikiri kwa udogo. Na kusii sana ufikiri kwa ukubwa, kwa sababu akili na nguvu utakazozitumia ni zile zile. Sasa kwa nini unapata hasara kama akili na nguvu unazozitumia ni zile zile rafiki yangu? Kwa hiyo hakikisha unafikiri kwa ukubwa, weka malengo makubwa, kuwa na ndoto kubwa. Hautouliwa na mtu yoyote pale unapokuwa unaweka malengo makubwa. Hakuna mtu yoyote atakayekuua pale unapokuwa na ndoto kubwa. Utapokuwa na ndoto kubwa au malengo makubwa, yatakusukuma wewe kuweza kuchukua hatua zaidi kuhakikisha unafikia malengo yako makubwa. Kwa hiyo tumia rasilimali zako vizuri, pata picha kubwa ya kile unachokitaka. Kwa mfano kama ni kwenye biashara, hakikisha basi pata picha kubwa ya biashara yako, iangalie kama mtu wa nje ili uweze kuona vile ambavyo wengine hawaoni. Na kila unapopata matokeo ambayo hukutegemea, fikiri kwa utofauti. Fikiri kwa ukubwa, fikiri upya, nenda hatua ya ziada. Usikubali kila siku kuishia na kuwa mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida na kuwa mtu ambaye ana maono makubwa. Hautouliwa kwa kuwa na maono makubwa. Na unapokuwa na maono makubwa, unapofikiri kwa ukubwa, inakusaidia hata we mwenyewe kuwa bora. Unakuwa bora, unahakikisha unajituma na haui mzembe. Usikubali kuwa mzembe, kwa sababu kuweka malengo ni bure, na kuweka malengo madogo na malengo makubwa yote ni bure. Kwa hiyo nguvu unazozitumia kuweka malengo makubwa au malengo madogo ni zile zile. Kwa hiyo akili na nguvu inayotumika ni ile ile. Sasa kwa nini usiweke malengo makubwa zaidi? Kwa hiyo usikubali kujidogisha, usikubali kujidogisha. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu ambaye una nguvu za kutenda miujiza. Kwa hiyo tumia nguvu zako hizo za kutenda miujiza, fikiri kwa ukubwa. Kama unaweka malengo madogo, kumbuka malengo unayotumia kuweka, nguvu unazotumia kuweka malengo makubwa au malengo madogo ndio nguvu hizo hizo. Kwa nini sasa usiweke malengo makubwa? Kwa hiyo iwe utafikiri kwa ukubwa au kwa udogo, akili na nguvu utakazotumia ni zile zile. Kwa nini usifikiri kwa ukubwa? Hivyo rafiki yangu, ni kualike kwenye kila eneo la maisha yako, fanya kwa ukubwa, kuwa na malengo makubwa. Hakikisha kama kwa mfano kipato chako, hakikisha unafikiri kiukubwa zaidi. Kipato chako chochote unachokipata sasa hivi, hakikisha unazidisha mara 10. Kama unapata milioni 1, basi zidisha mara 10, wewe unafikiria kupata kiwango cha milioni 10 kwa mwezi. Hii itafanya akili yako kufikiri katika utele na sio kufikiri katika uhaba. Unapokuwa unafikiria vitu vikubwa, unaifanya akili yako, unafanya akili yako ifikiri zaidi. Na kama tunavyojua, kila mmoja wetu ana Uwezo mkubwa sana ndani yake wa kufanya makubwa. Kwa hiyo unapokuwa unaweka malengo makubwa, yanakusukuma we mwenyewe kwenda hatua za juu zaidi. Hatua ya kuchukua leo, hakikisha unafikiri kwa ukubwa, kuwa na fikra, fikiri kwa ukubwa, fikiri upya, fikiri tena, na tumia nguvu zako na akili zako ulizopewa kuweka malengo makubwa zaidi. Karibu rafiki yangu, tuendelee kuwa pamoja kwa programu mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitoa kupitia Chuo cha Mauzo, Nguvu ya Buku, Mimi ni Mshindi, Kisima cha Maarifa, vitabu bora vya mafanikio kama Elimu ya Msingi ya Fedha, Mtaala wa Utajiri, Elimu ya Msingi ya Biashara vinapatikana. Tuwasiliane kwa namba 0717 10 15 05, 0717 10 15 05. Karibu sana rafiki yangu kwenye chaneli yetu ya Mwalimu Deogratius Kessy. Hakikisha una subscribe na kuambia marafiki zako wengi na kuwatumia ili waweze na kupata maarifa haya muhimu. Kumbuka kizuri kushare na mwenzako, usiache kuwatumia wengine. Hakikisha unapomaliza kuzungumza hapa, mtumie rafiki yako mmoja unayempenda. Asante, kwa heri na karibu tena rafiki yangu.